Young Africans wamefanikiwa kushinda magoli 3-1 ugenini. Walikuwa tu wameenda nafikiri ni moja pia mchezo wa kujipima. Umeonaje kikosi cha Young Africans?
Ulimuuliza hapa Mr. Alex kuhusu kombe la walilotoa Yanga jana na amezungumzia vizuri kuhusu namna ambavyo kombe la ushindani linavyotakiwa kutazamwa na kombe la bonanza ama la mechi ya kirafiki ama tamasha linavyotakiwa kutazamwa.
Ndio.
Ndiyo, ni kweli Yanga alicheza mechi ambayo ni ya kirafiki na ilihusisha pia kombe. Kwa maana yake timu mbili zilipaswa kuonesha competition ama ushindani waliokuwa nao katika kuwania mataji, kwa sababu huu ndio mwanzo wa msimu 25-26. Kwa hiyo kuna mechi za kirafiki, kuna mechi za bonanza kama hizo, mechi za matamasha mbalimbali, kwa sababu hata Yanga wenyewe nao pia watakuja na tamasha lao la Wananchi Day. Kwa hiyo ambacho tumekishuhudia jana tutakishuhudia tena katika mechi ya Wananchi Day. Lakini mwisho wa siku ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa kuwaona wananchi ama mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ni jinsi gani ambavyo kikosi chao kimetengenezwa kwa ajili ya ushindani mpya katika msimu huu ambao unaelekea kuanza. Asilimia kubwa wachezaji ambao walicheza jana tunaona walikuwa ni wapya, lakini walikuwepo ambao pia ni wenyeji ama ambao ni wazoefu katika kikosi hiko. Kiu ya mashabiki wa Yanga Tanzania na hata waliopo kule nchini Rwanda ambao nao pia waliwapokea Watanzania ambao walitoka hapa, ilikuwa ni kuona jinsi gani ambao mastaa wapya baada ya kuimbwa na kusifiwa wana react vipi katika mechi ama task waliopewa ya kufanya, ya kwamba mna vitu mtafika wapi nyinyi katika huu msimu ambao una mechi zaidi ya 40 mpaka 50 katika michuano yote.
Kwamba yaliyomo yamo? Ndio.
La Celestine Ecua, Ange Celestine Ecua kutoka ASEC Mimosas alianza jana, lakini pia Musa Doumbia alianza jana katika mchezo huo. Kuna wakati pia tulimuona na Andy Boyeli naye akianza katika nafasi ya namba 9, na baadaye tukamwona Kouma naye akiingia katika kipindi cha pili kuonesha kitu gani alichokuwa nacho. Ni wachache kati ya hawa ambao walionyesha wana quality kweli ya kuichezea Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu hii ni timu kubwa hapa Tanzania. Unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wa Rwanda wenyewe walivyoipokea pale nchini kwao na namna ambavyo Rayon Sport walivyoitikia ujio wa Yanga kwa kuonesha ushindani wa kweli katika mchezo huo, inadhihirisha kwamba hawa wachezaji waliosajiliwa wanatakiwa kweli kupambana msimu huu. Unaitazama quality ya Ange Celestine kuwa katika maeneo tofauti tofauti katika safu ya mashambulizi, unaona kweli Yanga wamepata mtu ambaye anaweza kuwa tatizo kubwa sana kwa mabeki. Lakini katika mchezo wa jana pia unaweza kusema alikuwa yupo kimya katika matukio ambayo tumeshuhudia akiwa anafanya pale ASEC Mimosas katika mechi chache ambazo alizicheza na idadi ya magoli na assist ambazo alitoa.